Sisi tumesikizana. Mimi Riggy G nataka nikuwe rais wa Kenya. Ninaweza siwezi? Tumesikizana, huyu Kalonzo wa Musyoka anataka kuwa rais wa Kenya. Anaweza hawezi? Tumesikizana, Eugene Wamalwa anataka kuwa rais wa Kenya. Anaweza hawezi? Tumekubaliana tutaketi chini tutoe mmoja wetu wa kupambana na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu, tukisema ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Mtampigia kura? Tukiamua ni Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Mtampigia? Je, tukiamua ni Riggy G? Tukiamua ni Riggy G? Kwanza mkiamua ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Kesho hii tunaamuka, tunaanza kuchukua kura. Naomba nyinyi vijana wangu wa Gen Z mchukue kura, mtusaidie kufukuza Kasongo. Harambee! Harambee! Sisi tunataka kusaidia Wakenya. Hata hao polisi wanaumia kama sisi. Wakipeleka mabibi hospitali hawapati matibabu. Hao mapolisi wamekatwa pesa ya nyumba. Nyinyi polisi tutatengeneza mambo yenu, mkae kama Wakenya wengine. Polisi wasaidiwe, wasaidiwe. Polisi wasaidiwe, wasaidiwe. Lakini ile mtu anaitwa Murkomen anasema ati ukienda polisi atuitishwe pesa ya mafuta. Ni ufisadi, si ufisadi? Ni ufisadi, si ufisadi? Mimi nataka niseme kwa niaba ya viongozi, ukienda police station iko mafuta ya serikali, usitoe hata shilingi 10.
Ni lazima tuangazie ni kwa nini vijana wetu wakauawa, wakapigwa risasi kama wanyama wa pori, na alafu anasema tutakuua, alafu tukulipe pesa. Kuna pesa inalingana na moyo wa binadamu. Wangapi wanasema lazima Kasongo awe one term, Kitengela one term? Na tunawapa onyo, ardhi ya Wamasai ni ardhi ya Wamasai. Tunajua kwamba usiku kuna PS anaitwa Korir, kazi yake ni kuweka sahihi title deed bandia na kutoa Wamasai Kibiko. Hata leo tumepata habari kwamba kuna fijo kule upande wa Ngong Kibiko. Wakiona ardhi ya Wamasai wanaanza kumeza mate. Tunasema mkichukua ardhi ya Wamasai mujue kwamba mtalipa. Na ndio ndugu Riggy G anasema mkienda kule Ikulu msipiane ID. Hiyo ID iende inatumika vibaya, kwanza kuiba kura hata mapema, na tena kupeana hata ardhi ya Wamasai. Wangapi wanasema tumekataa na ardhi ya Wamasai?
Tunataka tusikie one time hapa. Malawi, Malawi, Ghana, Ghana, Botswana, Botswana, Liberia, Liberia, Nigeria, Nigeria, Kenya, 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 Kenya. Mumeamua ni one term. Mimi nina ujumbe mmoja tu kwenu. Kesho tarehe 29 Jumatatu tunaanza usajili wa wapiga kura. Kufanya Ruto one term, there's only one way. And this is a sacred national duty to make William Ruto one term. Lazima tupige kura, vijana wetu wa Kitengela mchukue kura, wa Kajiado mchukue kura, vijana wa Kenya mchukue kura. Mko tayari? Kuanzia kesho tutachukua kura. Hebu nione mnaosema kura kutoka kesho Kasongo ende.
Kwa sababu ya kuoa watoto wa Kitengela tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto kule Rongai tunasema Kasongo 1. Na sasa Gen Z wamesema hivi, kama Kasongo anataka 2 term, tutapea yeye 2 term ondoa. Si anataka 2 term, tutapea yeye 2 term. Inasema hivi, 2 term ondoa, 2 term maliza, Tutamfukuza na 2027 Kasongo out.
Ati Ruto anasema hapa Kitengela amefanya kazi mingi sana. Ati ameweka lami Kitengela. Ati ametengeneza sewerage Kitengela. Anasema ameweka lami barabara ya kutoka Kitengela Gurunga mpaka kule Twala. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Ati alikuwa anasema sisi tunamwambia hajafanya kazi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? 2027 wangapi wako na imani tutaunda serikali mpya ambaye tutakuwa na rais kutoka hapa? Mimi nataka niwaombe tu kwa heshima, si tuko na Kalonzo Musyoka na captain wetu Riggy G, si tuwaambie washikane watupatie kiongozi moja, ndio Kasongo aende one one.